Sasa mimi nimeokoka, sitaki hilo jina. Lakini mizimu ilikufa ikijua wewe unaitwa nani? Na hata ukitembea kwenu nyumbani hilo jina ndio unaitwa. Sababu mimi siwezi sema sitaki kuitwa Amiri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tukienda na nyinyi kwetu, kwanza ukishuka tu kwa gari ile tauni kubwa, kutoka tauni kubwa mpaka kwetu ni shilingi 300 kwa bodaboda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa pale ukisema naenda kwa kina Amiri, utapelekwa mpaka kwa boma langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka watu yani jina langu linatumika. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu linatumika kama sehemu. Je, nitalikataa? Nitaweza? Bwana Yesu asifiwe. Huku nalikataa, nikifika kule Amiri njoo, naenda. Huku nakataa, Amiri njoo. Ha, wengine unakuta jina unakataa, na ukienda kwa M-Pesa unaitwa wewe huyu Wycliffe Amiri, nasema yeye ni mimi, hiyo pesa ni yangu. Mbona uchukue pesa kama wewe si Amiri? Si jina ulikataa?
Umekataa jina, itabidi.
Wacha pesa Amiri achukue. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jina limeidhinishwa mpaka liko kwa kitambulisho. Alafu wewe unataka kulifuta. Sasa unafuta wapi? Si ufute kwa kitambulisho kwanza. Bwana Yesu asifiwe. We, si ufute Mwachofi kwa kitambulisho. Inawezekana? Sasa wewe unafuta ipi? Sasa unaingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Unafuta ipi? Unajua tuache sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Utafuta ipi? Jina iko kwa kitambulisho. Ukienda kwa M-Pesa hilo jina ndio unatoa nalo pesa. Alafu nasema wewe hilo jina silitaki. Wewe msiniite hilo jina. Ni lako. Sasa lazima lile jina uliombee lije upande wa Mungu. Sasa hata wakiita na wewe ulitoa sadaka ili jina liwe upande wa Mungu. Sasa Mungu mwenyewe ndiye atasababisha vile wanaendelea kuita, kile ulimuomba kinaendelea kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua machocho inamaanisha nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna jina lazima ujue, ni ukianza step ya kufanya huduma unajua jina langu liko hivi. Kwa hivyo ili nisifurahishe hii miungu, wacha nianze kufanya huduma na staili hii. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Sasa tumeshajua alama ya majina eh? Sasa wewe najua lako umeshajua linamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Lako kitu cha kwanza umeshajua linamaanisha sawa, linaweza kuwa ni mbaya kwa vile saa hii umeokoka, lakini angalia li twist lije upande wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Li twist lije upande umeitwa Mwachofi, jua Mwachofi ni kazi hii, lakini kwa Mungu inaweza fanya hivi. Mwabuganga, mimi huku ni watu tunatibu watu, lakini kila upande wa Mungu, badala ya kutumia uchawi nitatumia nguvu za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Unajua huku majina yako huku mpaka mtu anaitwa mkojozi. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjui kuna mkojozi? Eh?
Sisi tunajua hiyo ni ndizi.
Eh? Mnajua tu ni jina.
Ni chakula hiyo ndizi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua wewe sasa ukishajiweka mahali lazima na wewe ung'ang'ane ulitwist hiyo jina likae mahali Mungu akiangalia anaona hili jina linanifaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaenda kuomba. Ni wewe uombe Mungu akusaidie Maana ya jina isitumike ikiwa upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Isitumike ikiwa upande wa nani? Wa shetani. Na watoto wako kama umewaita hayo majina, tena uombe wasitumike wakiwa upande wa wapi? Wa shetani. Na labda mtoto amekuwa mkubwa, ukafaulu, ukakataa jina lile, ukambadilishia jina likaandikwa kwa kitambulisho. Kitu cha kwanza lile ambalo ulijua ulipozaa ule mtoto alipewa hilo jina, ndio inatakana uombe litoke kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Unaweza kuwa ulifaulu, uliona jina ukasema sitaki majina ya huku, ukabadilisha mtoto ukamuita Jackson Mary. Jackson Mary. Sasa unakuta hata mtu akiangalia na shida, huyu ni mzungu, ni wapi, hata ieleweki inaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jina wanyanya walileta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pale hospitalini nilikuwa nimeenda kuomba, nikakuta mwingine anapiga simu, halo, nilikuwa nampigia baba fulani, mtoto tumpata mtoto wa kiume, anitumie jina niandike kwa notification hapa. Nani atume jina? Bwana. Ha, ta bwana nini, mume wako alikuwa ameniambia, sasa ni shosho anaongea. Huyo unajua kuna fulani fulani alikufa, hatujaita jina, kwa hivyo huyo ni fulani. Andika hivyo, andika hapo kwa birth certificate. Akapewa jina akaandika. Nikaona hii ni shida hii.
Shida ya wapi? Kwa nini walichukua
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua tulikuwa tunafanya vitu bila kujua tunafanya nini. Na sasa tumeokoka, ukiona watu wameregarega kutoa jina, bandika jina la Biblia hapo. Alafu kuuliza kwa nini ulimuita? Mimi niliokota tu kwa Biblia sababu nilikuwa naharakishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nilikuwa naumwa, naharakishwa tuandike jina gani. Nikasema tu hilo, peana tu moja. Kama ni msichana weka tu Abigail hapo. Andika Abigail. Wakishaandika Abigail, hiyo ingine wataongea. Ukiuliza kwa nini ulimpa mtoto Abigail, nani Abigail kwenu? Utaambia sikiza, mimi nilikuwa naumwa. Sasa waliponiitia jina haraka haraka, hata akili zangu zilikuwa bado haziko. Nikafikiria tu Abigail, nikawa ndio maana waliandika. Sasa itabidi hiyo Abigail lazima iwe kwa birth certificate. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajua eh? Bwana Yesu asifiwe. Itabidi hiyo Abigail iwe nini? Kwa birth certificate. Kwa ile jina la kwao litakuwa la ngapi? La pili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Kwa hilo jina saa ile umeita mtoto litakuwa sasa lilo jina ni la pili. Hata mume akija akaongeza jina la pili itakuwa tayari la kwako limeandikwa. Hii la kwake likawa tu linaongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kuomba ili Mungu atusaidie kwa yale majina, ile maana ambayo iko kwa majina iweze kufanya nini? Kuondoka ije upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa wa kesho, kiangalia umeolewa hapo, kaolewa hapa, na bado mahali huko hujatosheka, bado unajua kuna mwingine mbele anakuja. Nataka kwanza ukemee nguvu ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwachofi, lazima ukemee nguvu za jina. Naitwa Mkabuganga, lazima ukemee nguvu za jina, jina lolote lile, sababu jina lilikuwa linaanzishwa na masadaka yao ili kila mtu awe anaitwa hizo jina, ili lisipotee, lisipotee. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uganga unaendelea, sababu ile jina uliitwa la mganga, wewe ukajifanya mimi nimeokoka sitaki uganga. Utashtukia hata kabla hujakufa mtoto wako ameanza uganga. Msi sasa mimi si mganga, mtu atanitoa wapi uganga? Anaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawahi enda kwa mganga, lakini mtoto ameenda. Mpaka uanze kuvunja huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Ukianza kuvunja huku nyuma itakuwa ni vizuri zaidi, utakaa ukijua sasa hapa nataka nisukume hii jina liingie upande wa Mungu. Na ukisukuma jina likiingia upande wa Mungu, utaanza kuona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tayari umesema mimi sitaki kuwa mlevi wa dunia, nataka niwe mlevi wa neno la Mungu. Sitaki kuwa mganga wa dunia, nataka nitumie uganga wa Mungu. Na usome neno. Na ukijua jina lako linamaanisha mambo ya kidunia, inafaa ung'ang'anie kwa neno la Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame sisi wote. Tusimame sisi wote. Inua mkono wako wa kulia juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Naja mbele zako.
Peke yangu siwezi.
Peke yangu siwezi.
Peke yangu siwezi.
Peke yangu siwezi.
Tumefundisha ya kwamba
Tumefundishwa ya kwamba
kuna nguvu ya jina.
Kuna nguvu ya jina.
Vile Nabali jina lake lilikuwa,
Vile Nabali jina lake lilikuwa,
na matendo yake yalikuwa hivyo hivyo.
Na matendo yake yalikuwa hivyo hivyo.
Labda mimi ninateseka,
Labda mimi ninateseka,
kumbe ni nguvu ya jina inanitesa.
Kumbe ni nguvu ya jina inanitesa.
Ninateseka, kumbe ni nguvu ya jina inanitesa.
Ninateseka, Kumbe ni nguvu ya jina inanitesa.
Nashindwa kuamua, kumbe ni jina linanitesa.
Nashindwa kuamua, Kumbe ni jina linanitesa.
Baba nisaidie, Baba nisaidie.
Baba nisaidie. Baba nisaidie.
Unajua ya kwamba nina jina la kiukoo
Unajua ya kwamba nina jina la kiukoo na mambo ya ukoo
na mambo ya ukoo walikuwa naapiza na majina,
walikuwa wanaapiza na majina.
Sijui jina langu, waliapiza wakatoa nini?
Sijui jina langu, Waliapiza wakatoa nini?
Sijui jina langu, waliapiza wakaweka sadaka gani?
Sijui jina langu, Waliapiza wakaweka sadaka gani?
Ninaamini ya kwamba walikula vyakula vya kukaribisha mtoto,
Ninaamini ya kwamba walikula vyakula vya kukaribisha mtoto,
na mimi ndio mtoto huyo.
Na mimi ndio mtoto huyo.
Baba nisaidie, Ninatamani kutumika,
Baba nisaidie. Ninatamani kutumika,
nafika mahali nashindwa,
Nafika mahali ninashindwa,
natamani kufanya huduma yako,
Ninatamani kufanya huduma yako,
nafika mahali naolewa,
Nafika mahali naolewa,
nafika mahali naonewa,
Nafika mahali naonewa, na wanaonionea
na wanaonionea labda wanafuata jina,
labda wanafuata jina,
ndiyo maana wanafaulu.
Ndio maana wanafaulu.
Nimejaribu kufanya maendeleo,
Nimejaribu kufanya maendeleo, ninashindwa.
ninashindwa, Kumbe ni jina.
Kumbe ni jina.
Labda watu wa kwetu hawakujenga nyumba, labda watu wa kwetu waliolewa mara nyingi, labda watu wa kwetu walioa mabibi wengi, na hiyo roho inaniandama.
Labda watu wa kwetu hawakujenga nyumba, labda watu wa kwetu waliolewa mara nyingi, labda watu wa kwetu walioa mabibi wengi, Hiyo roho inaniandama.
Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie.
Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie.
Naomba nieleze, nitaomba vipi ili jina nguvu walizoapiza
Naomba nieleze, nitaomba vipi ili jina nguvu walizoapiza zisiniandame.
zisiniandame. Mimi nimetoka kwao nikaingia kwako, ili wewe unitumie kama chombo,
Mimi nimetoka kwao nikaingia kwako, ili wewe unitumie kama chombo,
nieneze neno lako, nieneze uvumi wako, nieleze uweza wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
nieneze neno lako, nieneze uvumi wako, nieleze uweza wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimesumbuka vya kutosha.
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 Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Ninatamani kufanya huduma.
Ninatamani kufanya huduma.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Komboa watu wako.
Komboa watu wako.
Nionyeshe huduma yangu ni ipi, ili ninapotembea, ili wewe utende, katika jina la Yesu.
Nionyeshe huduma yangu ni ipi, ili ninapotembea, ili wewe utende, katika jina la Yesu.
Hebu kila mtu enda mbele za Bwana, kataa jina, kataa uwezo wa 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 jina, katika jina la Yesu. Haleluya. Kataa nguvu mbaya, kataa nguvu mbaya kwa jina la mme wako, kataa nguvu mbaya kwa jina la mke wako, kataa nguvu mbaya kwa jina la mme wako, kataa nguvu mbaya kwa jina la mke wako, kataa nguvu mbaya kwa jina la mme wako, kataa nguvu mbaya kwa jina la mke wako, kataa nguvu mbaya kwa jina la mme wako, kataa nguvu mbaya kwa jina la mke wako, kataa nguvu mbaya kwa jina la mtoto wako, kataa nguvu mbaya kwa jina la mtoto wako, katika jina la Yesu. Haleluya.